Sababu tano zinazofanya kitombo cha mara ya kwanza wanaume wasiwafikishe wanawake kileleni. Hizi ndizo sababu tano ambazo zinafanya wanawake kwa mara ya kwanza wanapofanya mapenzi na wanaume wasiweze kufikishwa kileleni. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya mwanaume kuwa na hofu ya magonjwa ya zinaa kutoka kwa mwanamke. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo wanafanya wanaume kwa asilimia 90 washindwe kuwafikisha wanawake kileleni kwa mara ya kwanza wanapofanya nao mapenzi kwa sababu ya hofu ya magonjwa ya zinaa. Na pia sababu ya pili, kukosa uhuru wa kumwandaa mwanamke. Yaani kwa mara ya kwanza mwanaume huwa anakosa uhuru wa kumwandaa mwanamke. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kukosa uhuru wa kujua staili ambazo zinamfaa huyo mwanamke ili ziweze, yaani staili za kumfaa huyo mwanamke kuweza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne ni kukosa uhuru wa kumwandaa mwanamke ipasavyo. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanaume kushindwa kuweza kuwafikisha wanawake kileleni kwa mara ya kwanza. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni sababu ya kutojua sehemu ambazo zinamfanya mwanamke aweze kupata msisimko wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo zinafanya wanaume kwa mara ya kwanza washindwe kuweza kuwafikisha wanawake kileleni. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Asante na karibu.